Maana siku za mwisho zilitabiriwa tokea Agano la Kale, walitabiri kwamba siku za mwisho zitafika.
Amosi 8 mstari wake wa 11.
Naam.
Neno la Bwana linasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Yes. Yes. Amina. Amen. Yes. Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wake Amosi. Bwana Yesu anasema kwamba angalia, siku zinakuja, siku ambayo ni siku, si kwamba itakuwa ni siku ya kukosa chakula, hapana. Si kwamba ni siku ya kukosa kuvaa, labda kulala, ni siku ambayo utalikosa kulisikia neno la Bwana. Haleluya. Kwa maana sasa hivi watu wengi wakisikia wahubiri wanahubiri, wanawaona kwamba hawa wameishiwa, hawa ni wanahitaji labda kupata pesa, wanafanya kwa ajili ya kupata sadaka. Hapana mpendwa, ninakwambia kwamba tayarisha moyo wako, mtafute sana Bwana, kwa maana siku itakapofika hautakuja kumwona hata mchungaji Kaputa akihubiri.
Amen.
Utamtafuta, hautakuja kumwona.
Ndiyo.
Utakula, utavaa, lakini hautakuja kulisikia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Basi tuende moja kwa moja katika kitabu cha Mika, pia ametabiri haya, Mika 3:6. Msomaji, fanya haraka haraka.
Mika 3 mstari wa 6.
Yes.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono, tena itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri.
Naam.
Nalo jua litachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo siku utawaendea manabii wakatabiri, watakuwa wametiwa giza, kutakuwa kuna giza kubwa hiyo siku, hakutakuwepo watu, hatutaonana. Itakuwa ni ole, itakuwa ni ole, tutalia na kusaga meno. Siku hii ya leo tuko hapa mpendo kukwambia kwamba badilisha maisha yako, mfuate Yesu. Badilisha maisha yako, muone Yesu. Yesu yuko mlangoni anabisha.
Amen. Ndiyo.
Kafungue mlango wako apate kuingia. Mambo yametuzonga, tumekuwa ni watu wa kuhangaikia maisha, tumemsahau Yesu. Tazama, anakuambia hata hiyo siku manabii hawataijua, hawatajua kwamba hiyo siku imefikaje.
Ndiyo.
Maana Bwana Yesu anasema katika neno lake, mtakuwa watu wawili, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Ndipo utakapokuja kujishangaa, mimi niko wakati gani? Utasema mimi nilikuwa mwimbaji, utasema mimi niliimba sana, mimi nilikuwa mchungaji, mimi niliwahubiria watu. Mpendwa, nakwambia Bwana atasema hakujui. Bwana atasema hakujui. Leo hii tuko hapa kukuletea neno, tumekuja kukwambia kimbilia kwa Yesu, kuna uzima. Yeye amesema ni maji ya uzima, atakaye kunywa maji hatapata kiu.
Amen. Ndiyo. Tena.
Haleluya. Karibu ndani ya Yesu.
Amen.
Tumekuja kukuhubiria wana wa Mbinga, karibuni mumwone Yesu.
Ndiyo.
Anakwambia hiyo siku itakuwa ni siku ya mateso, itakuwa ni siku ya kusaga meno, itakuwa ni siku watu watahangaika, watu watatafutana, watu watakimbia huku na huku, lakini watakuta mlango umefungwa. Jitahidi sana uweke mafuta ya taa katika taa yako, usiwe kama wale wanawali wapumbavu.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu. Leo hii neno lilikufikia hapo ulipo, sogea kwa Bwana.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yesu anakuita.
Ndiyo.
Yesu anataka wewe anataka nafsi ya mtu mmoja iokolewe.
Ndiyo.
Kimbia kwa Bwana siku hii ya leo.
Amen.
Tunaona Bwana Yesu anatuambia katika kitabu cha Mathayo, katika kile kitabu cha Mathayo, mtumishi wa Bwana, Mathayo 24.
Mathayo 24.
Yes. Haleluya.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Mathayo
Mathayo 24.
19.
Mathayo 24 mstari wa 19.
Yes.
Neno la Bwana linasema, ole wao wenye Wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa, ambayo haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Haleluya.
Amen.
Utazame ile ole. Ole ina maana kubwa. Ole ni onyo kubwa sana.
Ndiyo.
Unaambiwa hiyo siku, ole wao wenye mimba.
Ndiyo.
Hii baridi ya Mbinga sio baridi.
Ndiyo.
Mbinga hakuna baridi. Baridi ambayo Mungu atakwenda kuiachilia. Na Bwana anasema hizo siku zitafupishwa kwa sababu ya uteule wake.
Amen.
Lakini angeziachilia hakuna ambaye angesimama.
Ndiyo.
Kimbia uje mbele kwa Bwana.
Amen.
Umezongwa na mambo mengi. Unatafuta mali usiku kucha.
Ndiyo.
Umemwacha Yesu. Umemwacha Yesu. Unakimbia hiyo siku, hizo mali unazozitafuta hutaziona mpendwa.
Amen.
Mke unayempenda hautakuja kumthamini tena. Hata kuita baby utamtupilia mbali. Hiyo ole itakuwa ni ole yenye kusikitisha. Watu watalia na kusaga meno. Hiyo siku isikukute mpendwa wangu.
Ndiyo.
Sikiliza, umezongwa na mambo ya kidunia. Unatafuta pesa, unakwenda kwa waganga, unaua watu kwa ajili ya kupata pesa. Pesa zitakusaidia nini hiyo siku? Hiyo siku ambayo Bwana atakaposhuka, tutamtazama na kila goti litapiga.
Ndiyo.
Tutamwona mwana wa Adamu akishuka kuja kuwachukua wateule wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpendwa, utakuwa wapi? Fikiria, utakuwa wapi mpendwa wangu? Je, utakuwa uko disco? Je, utakuwa katika pilika pilika za kutafuta pesa? Utakuwa katika kwa waganga ukitoa sadaka mtoto wako? Ninakwambia mkimbilie Yesu. Kwa Yesu kuna uzima.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha.
Ndiyo.
Kwa Yesu kuna amani.
Amen. Amen.
Kwa Yesu kuna kila kitu. Mtazame Bwana yuko mlangoni.
Amen.
Mtazame Yesu yuko mlangoni.
Anabisha hodi.
Iangalie hiyo ole.
Ndiyo.
Iangalie ole, mtumishi wa Bwana.
Ndiyo.
Mimi na wewe tutakuwa wapi? Tusiwe kuwahubiria wenzetu tukabaki. Mtafakari sana Bwana. Ukiangalia Mungu ni jinsi gani aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee aje duniani kuja kutukomboa kwa damu ya thamani, damu isiyokuwa na mawaa.
Amen. Ndiyo.
Alisulubishwa kwa ajili yetu sisi tupate kulipata pendo, tupate kuipata neema. Leo hii watu wanasema tuna neema. Mpendo, usijidanganye. Mpendo, usijidanganye. Neema hii, hiyo siku itakuja kufungwa. Utamwambia Bwana, niko hapa, nitazame mimi mtumishi wako, niliombea wagonjwa wakapona. Utajieleza, Bwana atakwambia pisha, mimi sikujui. Mimi sikujui, ondoka. Ondoka, mimi sikujui.
Ndiyo.
Itazame ole hiyo. Mtumishi wa Bwana, ninakwambia wewe uliyechaguliwa ukatolewa katika laana na vifungo vya giza. Leo hii watu wanashinda kwa waganga. Leo hii watu tumaini lao wameliweka kwa wanadamu.
Ndiyo.
Mtu akiugua kidogo anampigia mtaalamu, mtaalamu naumwa.
Mganga wa jadi.
Mganga wa jadi anaitwa mtaalamu. Hiyo siku hutamuona mtaalamu.
Amen.
Hiyo siku itakuwa ni kilio.
Amen. Naye mtaalamu atahangaika.
Hiyo siku Ndiyo Bwana, usimame Bwana.
Ndiyo.
Bwana Yesu yuko hapa.
Amen.
Ana kusudi na wewe. Mji mwema, Yesu ana kusudi na mji mwema.
Amen. Sana.
Yesu anataka uokolewe.
Ndiyo.
Toka huko uliko. Leo watu wameshikwa, wanatumia mafuta. Mafuta yamekuwa Mungu wao leo. Maji yamekuwa Mungu wao. Mtu akisikia homa anachukua mafuta anajipaka. Bwana Yesu amesema
Amen.
kwa jina lake tutapona.
Amen.
Bwana Yesu amesema kwa jina langu mtapona magonjwa.
Ndiyo. Amen.
Leo hii watu wanawatumia wanadamu, wanakimbia kwa manabii wakijua kwamba manabii wale wana uwezo wa kuwaokoa.
Ndiyo.
Yule ni mwanadamu.
Ndiyo.
Yule ni mwanadamu mpendwa.
Ndiyo.
Sikiliza ujio wa Yesu kuja hapa duniani.
Amen.
Angalia usije ukabaki mtumishi wa Bwana.
Ndiyo.
Yesu, Yesu anakuita wewe kijana, hata kama unalewa, amekuja kwa ajili ya mwenye dhambi.
Amen.
Hata angalia kwamba wewe una dhambi namna gani. Amesema hata kama dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu, yeye atazitakasa, zitakuwa nyeupe, zitang'aa kama ile theluji.
Ndio. Amen. Amen.
Usijihofie kwamba mimi ni muuaji, ukasema mimi niliua watu, mimi nilifanya hivi, Bwana hawezi kunisamehe.
Ndio. Ndio.
Bwana yuko mlangoni leo kijana.
Amen.
Bwana yuko mlangoni leo. Usizongwe na maisha kijana.
Amen.
Usidanganywe na binti yule. Yule binti anakudanganya, yule kaka anakudanganya, anakwambia mimi ndio kila kitu.
Ndio. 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 Eh.
Nawahurumia sana wana wa Mungu.
Ndio.
Sikiliza neno la Bwana leo liko mlangoni kwenu. Neno hili hautalipata mahali popote, bali wala anaijua thamani ya mwanadamu ni nani.
Ndio.
Huyu Bwana Yesu aliyekufa kwa ajili yetu sisi amesema, njoo, ninakuita njoo wewe mwenye kulemewa na mizigo.
Amen.
Anataka kukutoa wewe mizigo yako.
Ndio.
Njoo ujisalimishe. Mwambie Yesu, naleta tunguli zangu mbele zako.
Amen.
Bwana Yesu atawasamehe.
Amen. Amina, amina.
Bwana Yesu atakusamehe, atakusamehe na tunguli zako hizo, atakuweka huru.
Amen. Amen, amen. Ndio.
Nakwambia mpendwa, mji mwema mnayo baraka, mji mwema mnayo neema ya kumpata Yesu Kristo wa kweli. Neno la Bwana halitangazwi. Watu wanaogopa kuisema kweli, watu wanaogopa kuisema kweli kwamba watakimbiwa. Leo hii ukiingia kwenye makanisa mengi kumekuwa kama disco. Leo hii wamama wanashindwa kujistiri.
Ndio.
Leo hii vijana wanakwenda wamepiga katakei, lakini mchungaji anakwambia Mungu anaangalia moyo,
Ndio. Ndio. Hapana.
anakwambia Mungu anaangalia moyo. Ukiambiwa kwamba Bwana Yesu amesema huu mwili ni hekalu, hekalu hili ndio analokaa ndani Roho Mtakatifu. Lakini leo hii watu hawaambii ukweli juu ya hekalu hili.
Amen.
Unaambiwa kwamba Mungu wetu, zama tulizo nazo sasa hivi ni zama, ni nyakati za kisasa. Zama, yes, anakwambia Mungu wetu, tunaenda na wakati.
Kisasa. Tunaenda na wakati.
Mbona ninasuka mawiving lakini Roho wa Mungu anashuka?
Ndio. Anashuka.
Mbona ninavaa vimini lakini Roho wa Mungu ninanena kwa lugha?
Ninaye.
Mpendo, ninakwambia sikia, hiyo siku hautakuja kusema umenena kwa lugha.
Amen.
Hautakuja kusema mpendwa, mimi Bwana nilikuja nilikutolea sadaka. Bwana hataziangalia sadaka zako.
Amen.
Bwana hataangalia matendo uliyoyafanya. Bwana hataangalia ulifanya jambo gani.
Amen.
Bwana anakutaka wewe ubadilike, uitafute kweli nayo itakuweka huru.
Amen. Amen. Ndio, ndio.
Ukijua kweli nayo itakuweka huru, tena kweli kweli.
Kweli kweli.
Watu wamepofushwa macho.
Ndio.
Leo hii utakuta kijana na mama yake, yaani anakwenda anamshika mama yake, wanafanya tendo la ndoa, amepewa masharti kwa mganga, anakwambia ukamlale mama yako na utapata utajiri.
Ndio.
Bwana Yesu ana utajiri mkubwa sana.
Amen.
Ukimtumainia Kristo, Kristo ndani yake kuna utajiri. Usiogope mapito unayopitia.
Hallelujah.
Kristo amekuandalia njia nzuri.
Amen. Amen.
Usiogope maneno yanayosemwa juu yako.
Amen.
Amekuandalia maneno mazuri. Nataka nikutie moyo mpendwa, hata kama utasema, hata kama watakubeza, hata kama watakwambia wewe kuokoka kumepitwa na wakati.
Amen. Amen. Ndio.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unajua neno la Bwana huwa natafakari huyu Yesu.
Ndio.
Kuna watu wanasema wameokoka. Ukimwangalia matendo yake, ukimwangalia na jinsi alivyo, unamuona, unafananisha na mtu wa kidunia kabisa. Lakini nataka nikwambie, tunapookolewa, tunaokolewa kuanzia roho hata mwili.
Ndio. Amen.
Tunapata utukufu wa Bwana.
Amen.
Matendo yanakudhihirisha kwamba yule mtu ni mtumishi wa Bwana, yule mtu ni mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, Bwana ana kusudi na wewe.
Ndio.
Achana habari za kwenda kwa waganga. Unaenda kanisani kwa sababu tu ya kutimiza ratiba kwamba mimi nakwenda kanisani.
Ndio.
Unakwenda kanisani, nasikiliza neno, huyu mchungaji siamalize kuhubiri, niende nikamwone mchumba wangu, nione nikamwone mtu wangu kule ananisubiri,
Ndio. Nikaone Simba na Yanga.
nikaione mpira unapiga sasa hivi.
Ndio.
Na ikifika siku ya Jumapili kama kuna michezo hizi Simba na Yanga zinapigwa, aisee, mchungaji atabaki mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na kuna watumishi wengine wa Bwana wanashabikia, na wao wanashabikia katika makanisa yao, na wanaweka mpaka timu kwamba huyu ni Simba, huyu Ni Yanga.
Ndio. Yanga.
Kwa kunakuwa kuna ushindani ndani ya makanisa.
Ha, ha, ha.
Nataka nikwambie Bwana, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, na huwezi ukawatumikia mabwana wawili, lazima mmoja utamwacha.
Ndio. Amen. Haiwezekani. Ndio. Ndio.
Huwezi tumikia pesa, huwezi tumikia mali na ukamtumikia Bwana Yesu.
Ndio. Haiwezekani.
Ukimfuata Yesu, kwake kuna mali. Ukiwa ndani ya Yesu, kwake kuna uzima.
Amen.
Hakuna hofu.
Yeah.
Mchawi hawezi kukusogelea. Mchawi hawezi kukusogelea.
Amen.
Kwanza akikuona anajua yule ni mtu wa Mungu, siwezi kumsogelea.
Ni moto. Anakutana na moto.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio Bwana, punga mikono kama unasikiliza ujumbe huu. Punga mikono, punga mikono. Wewe kijana, Mungu anakusudi na wewe.
Hallelujah. Amen.
Wewe mama, Mungu anakusudi na wewe. Wewe binti, Mungu anakusudi na wewe.
Amen. Amen.
Leo hii utashangaa mabinti wengi kafikisha miaka 25 analia nataka mchumba, analia nataka mchumba.
Eh. Ehe.
Ombi lake hilo hilo kumwomba Mungu, hayatendi matendo yaliyo kwa Mungu.
Mchumba. Eh.
Unaona leo anaomba mchumba, kesho yuko gesti.
Aha.
Huyo ni Mungu gani atakaye kupatia mchumba? Mungu yupi atakaye kupa mchumba? Unatoka na kwenda kuzini, ukitoka hapo unaingia kanisani, unakwenda kulinajisi kanisa la Mungu.
Chafu.
Kwa Bwana hatuingii wachafu.
Amen.
Ukishaokolewa mavazi yetu yanabadilishwa, unakuwa mwana wa Mungu kweli kweli.
Natakaswa. Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo mpendwa, yabadilishe mapenzi, badilishe maisha yako, badilisha maisha yako.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yesu yuko hapa anakuita. Sikiliza neno la Bwana wewe nikwambia.
Ndio.
Sasa hivi tunaongea, kuna watu wanakwenda kuambiwa waoge nje pesa zao.
Ndio.
Usitamani pesa za yule mtu, ujue amezipata vipi.
Ndio. Ndio, ndio.
Mtamani Kristo aingie ndani yako ili aende akakutajirishe.
Amen. Amen.
Yeye amesema ni maji, fedha, mali, dhahabu, vyote ni vya Bwana.
Ndio. Ni vya kwake.
Shetani hajawahi kuumba dunia.
Ndio.
Shetani hajawahi kuumba kitu chochote katika dunia, na hana hata uwezo.
Amen.
Yeye kazi yake ni kukopi na kupesti.
Ndio.
Na kwa shetani unapoenda kuomba utajiri, usizani atakupa bure.
Ndio. Hakuna kitu cha bure.
Lazima atakupa masharti.
Atadai.
Atakwambia nataka utajiri, kipenzi chako unachokupenda, yule mtoto yule wa kwanza unayempenda ndio ninayemtaka,
Ndio. Ndio. Yule yule. Kwa nini atake anachokitaka unachokitaka wewe? Kile kipenda roho.
ndicho anachokitaka.
Ha, ha, ha.
Na wewe kwa sababu una tamaa za pesa, unakwenda unatoa mtoto wako, anauawa, unatajirika siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, unaanza tena kuona pesa zinapungua, unarudi mganga, ninaona mambo hayaendi.
Ndio. Ndio.
Kuna sharti ulikosea,
Hapana.
tunataka tena umtoe mke wako.
Nyingine.
Mke wangu ndio, mtoe mke wako. Ufanyeje? Usipomtoa nitazitoa hizo mali, utarudi kule watu watakucheka. Utatoa tena, utamchinja mke wako, utapata mali. Unapewa masharti, usivae viatu, vaa nguo moja, vaa shati moja, tembea.
Ndio. Ndio.
Watu wanakusifu, bwana fulani bwana ameshusha magari, bwana fulani bwana leo hii ameleta vitu, vyombo vipya madukani kwake.
Ndio. Ndio.
Mpendo, nataka nikwambie, ukimfuata Yesu ukamkaribisha na ukamkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wako, hautatoa sadaka ya mwana, hautatoa sadaka ya damu, hautatoa sadaka ya mke.
Amen. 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 Amen.
Kwa Yesu kuna amani,
Amen.
utapata raha ya milele, utatembea kifua mbele, utasimama, utamwambia Yesu, kwako kuna raha.
Haleluya. Ndio, ndio. Ndio. Amen.
Kwa Yesu hakuna masharti, kwa Yesu hakuna masharti.
Hakuna masharti.
Mwana wa Mungu, nataka nikwambie,
Amen.
hizi nyumba zina siri sana.
Sana.
Nyumba hizi zina siri, laiti zingekuwa zinaongea watu wangesema. Leo hii watu wakipita kuhubiri neno la Bwana, utasikia wanakuambia wale wameishiwa, walokole ni maskini.
Ndio.
Sisi ni maskini wa roho. Nani amesema Bwana? Neno la Bwana linasema heri walio maskini wa roho, si ndio?
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, mji mwema leo, nataka niwaambie neno la Bwana limeshuka hapa, ni neno lenye uzima. Hapa ningetangaza kwamba leo nina mafuta, pasingetosha hapa.
Amen.
Ningekwambia leo nakuja kukutabiria, pasingetosha hapa.
Ndio.
Watu wangekanyagana mpaka watu wangekufa. Watu hawataki kulisikia neno la Mungu.
Amen.
Watu wanataka watembee kulingana na watumishi wanaodanganya kwamba ukitumia mafuta kuna hatari ndani ya mafuta.
Amen.
Nataka niwashuhudie jambo watumishi.
Sema sema tupone
Mimi nilikuwa mtumia mafuta.
sana.
Mimi nimekunywa mafuta sana. Mimi nimekanyaga mafuta.
Ndio.
Ukisikia mafuta, nilikuwa nikisikia kichwa kinauma na paka. Nilikuwa nikisikia tumbo linauma na paka. Leo nataka nikwambie, nikushuhudie.
Sema sema.
Mpaka hapa Mungu aliponifikisha ilikuwa ni kusudi lake. Na Mungu aliniacha nipite kwenye mafuta ili nijifunze, nije nikushuhudie wewe.
Amen. Amen.
Wewe ambaye hujajua nini maana yale mafuta. Nilikwenda nikasema nikifika pale shida zangu zote zinaisha.
Ndio.
Nitamjua Mungu, nataka niwe mtumishi mkubwa kama yule.
Ndio.
Nikaenda nikabandikwa mkono umepakwa mafuta tap, kuna kitu nikasikia kama kimeingia ndani ya mwili.
Ndio.
Nikasikia kama kuna nguvu za ajabu.
Ndio.
Sikujua kama zilikuwa ni nguvu za kipepo. Sikujua kama zilikuwa ni nguvu za giza. Nikasema kweli yule mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, unapopata mafuta yale, ujue kuna vitu unaviacha.
Nimepokea nguvu. Ndio.
Ulikuwa ni mwombaji, nguvu za kuomba hautazisikia.
Zinaisha.
Utaanza kuota ndoto za uzinzi, wewe unazini katika ulimwengu wa roho. Utaanza kuona mambo yanaharibika. Usione watu wanashuhudia kwamba mimi baada ya kunywa mafuta mimi nimeokolewa, nilikuwa na uvimbe, uvimbe ukapasuka. Hakuna kitu cha namna hiyo.
Hakipo.
Mponyaji ni Yesu. Kwa jina la Yesu tunapona.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu tunamwona Yesu. Kwa jina la Yesu tunapokea uponyaji kupitia jina lake. Nilitumia mafuta mimi, ndoa yangu ikaharibika. Huyo mtumishi niliyokuwa napaka mafuta kutoka kwake, nilianza kumwona akija ananisumbua, analala kitandani kwangu. Aliziachia roho za uzinifu. Lakini huyu Mungu kama ishivyo, Mungu alinipenda sana, akanikomboa kutoka mafuta. Na sasa niko hapa na mhubiri Kristo aliyekiacha kiti cha enzi akaja hapa duniani, akateswa, akasulubiwa kwa ajili yangu mimi na wewe ili tuokolewe. Haleluya! Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, imani yote imerudi kwenye mafuta, imani yote imerudi kwenye maji, imani yote imerudi kwa waganga, imani za watu wote zimerudi kwa watu wameikataa kweli. Itazame hiyo siku inayokuja. Hebu fikiria mimi na wewe tukibaki, kuna ziwa la moto, watu wanaungua.
Ndio.
Hukumu ipo, maana Bwana anasema baada ya kifo ni hukumu.
Ipo.
Tutahukumiwa kwa matendo yetu. Inyooshe sasa njia yako. Yesu amesema anayetaka kuiokoa nafsi yake ataiangamiza.
Amen.
Angamiza nafsi yako kwa ajili ya kuiokoa.
Amen.
Yesu wetu ni mzuri Yesu ni mzuri.
Sana. Amen.
Hata kama ukipita kwenye shida nakwambia sitakuacha.
Ni mfariji wetu.
Unajua kuna neno huwa ninalipenda sana. Ni Isaya 41 au 40, nadhani 41:10. Anasema hata kama nikipita katika maji hayatanigharikisha. Ninapenda sana ile neno, huwa linanitia nguvu. Kwa hiyo mpendo, nataka nikwambie, hata kama utapita katika dhiki wakati huu, wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Anakwambia ombeni bila kuchoka. Bwana Yesu alijua kwamba utakapochoka yule mwovu shetani atakuja atakuhadaa. Bwana Yesu anasema
Isaya 41 mstari wa 10.
Yes.
Neno la Bwana linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ndio. Yes. Yes.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Ndio. Amena.
Nitakutia nguvu.
Yes.
Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu, kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Haleluya.
Amen.
Tumaini letu ni neno. Ukilijua